Usalama na mambo ya kusumbuliwa na wanyama ya pori. Na ni kweli mnajua, nilipokuwa deputy president, mimi ndio niliongeza askari wa NPR pale 250 ambayo wameleta amani katika sehemu hiyo ya Laikipia. Mnajua pia niling'ang'ana sana mambo ya ile fence ya kuzuia wanyama, lakini Kasongo alileta contractor akaleta ile fake. Sasa hiyo waya haiwezi zuia ndovu na tukakwama. Huyu Patrick Mariru mimi ndio nilimbeba mpaka kuwa PS wa defense. Mimi ndio nilitetea kwa sababu tulikuwa tumekubaliana. Ni kazi mingi sana nilikuwa nimepanga kufanya Laikipia, lakini huyu Kasongo akatatiza uongozi wetu, akatufukuza kwa ofisi, akatumia wabunge wa Laikipia na wengine, akatufukuza na tukasema ni sawa, na tukarudi sasa kutafuta uongozi tena, ndio kazi tunaendelea. Kwa hivyo watu ya Laikipia wakiwa hapa, niko na shukrani kwa sababu ni kaunti ambayo mimi naelewa na ni kaunti ambayo iko katika roho yangu, na mimi naomba tupate viongozi wazuri, kwa sababu tulipata matatizo na tukapata hasara kubwa sana ya kwamba wale viongozi wako pale ni wasaliti wa jamii yetu na watu ya Laikipia. Siku tulikuwa na mambo ya Gen Z protest 2024 nikiwa deputy president, huyu Mwangi Kiunjuri alienda kwa Kasongo akamwambia ya kwamba wale watu walikuja Nairobi ati walitaka kumpindua, ati ilikuwa ni mapinduzi, ati ni Wakikuyu, ati 20,000, ati Wakikuyu walikuja kupindua Ruto. Akaenda akamwambia Kasongo, na ndio Kasongo akatuchukia sana. Nikauliza Kiunjuri, wewe hii Wakikuyu kwani wako na alama kwa uso? Ulijuaje ni Wakikuyu? Tena ulihesabu namna gani ukajua ni 20,000? Tena walipitia Thika Road, DCI ako hapo Kiambu Road, NIS wako hapo Kiambu Road, kwani walipitia wapi? Alitaka tu Ruto aumize watu ya jamii yetu. Huyu mtu amekuwa mbunge karibu mwaka 20 na kitu, hakuna kitu yoyote amefanya Laikipia. There's nothing. Na mimi nasikia ati anataka kuwa governor ya Laikipia. Eh? Ati yeye kazi yake ni proverbs, kuongea tu proverbs. Sasa mwaka 20 he has done nothing for the people of Laikipia. Nothing, absolutely nothing. Anafuata tu tumbo yake. Alipewa contract ya 1 billion ya kusupply vikingi ya Kenya Power. Saa hii anafuata malipo, lakini Kasongo amekanyangia. Anajua akimlipa anaweza toroka, na anamuelewa pia ni mjanja. Sasa amemwambia wewe ukitaka kulipwa you fold up TSP uingie UDA ndio ufanye nini? Sasa yeye ako hapo anafuata pesa yake. Hata akikunywa pale Laikipia, anakunywa pombe pale Nyahururu kwa golf club, akilewa anaambia watu mimi sina haja na huyu Kasongo, lakini Kenya Power iko na pesa yangu bilioni 1, nikimwacha saa hii sitali. Ni mtu ya tumbo yake. He does not think anything about the people of Laikipia. Na uongo na proverbs. Sasa hizi proverbs ndio watu ya Laikipia watakula. Those proverbs amekuwa naye mwaka 20. Sasa huyu ndio anatuuza kwa Kasongo na kumpatia uongo. Pale Ol Kalou alikuwa hapo na pesa na magunia. Alikuwa analala pale Nyahururu, pesa imejaa kwa room. Mpaka ile wasichana ya kusafisha wanajisaidia na hiyo pesa. Na tunashukuru hao wasichana. Tunapata ripoti. Akiwa ameweka pesa pale akiweka pesa pale, akienda kukunywa jioni, wanaenda kwa room wanatoa kidogo. Amesumbua watu pale Ol Kalou, ile wakora wote walikuwa pale alilete. Lakini mimi nashukuru vijana ya Nanyuki waliletwa pale wapige watu wakakataa. I want to thank our young people from Nanyuki. Wale ambaye Kiunjuri alilete pale waumize Wakikuyu wenzao wakakataa. Lakini kupitia Kiunjuri na huyu wa Mumbi na Kawanjiku watu wawili waliuawa. Akina mama wakashikwa kwa nguvu. Watu karibu 20 wakajeruhiwa vikali. Kwa hivyo Kiunjuri ako na damu ya Wakikuyu wale walikufa pale Ol Kalou. Na itakuwa mambo mazito sana. Akija na hii 200 bili yake anapeana, ati watu wa Laikipia wafuate 200, ati wampatie kura. Mtu ambaye ana damu ya watu wetu. Lakini mimi najua watu wa Laikipia.
Hata nimesikia alikuwa Inooro jana anasema ati yeye afadhali aende nyumbani kuliko kuja kwa DCP. DCP hawezi kubaliwa. Hata mimi sasa yeye, hata mimi nikimkubali watu wa Laikipia watakataa. I am aware. So sisi we have not invited you to DCP. You are not welcome because the people don't want you. Wewe ni mtu ya Kasongo, uko na damu ya watu wameuawa pale Ol Kalou. Wewe unangoja bilioni yako ndio huko kwa Kasongo. Na Kasongo anakujua, hawezi lipa wewe. He knows you. Anajua wewe ni mjeuri. Hii Kasongo pia hata kama amechanganyikiwa anaelewa mambo mbili tatu. Kwanza hii Kiunjuri anamjua sana. Sasa nyinyi na nimesema unajua Laikipia pia tumepata hasara kidogo. Wale viongozi akina Jane Kagiri wasaliti wa jamii. Wanashindanga kwa Kasongo kupiga watu yao, kutuharibia jina. Ndio walikuwa wamedanganya Kasongo ati Wakikuyu wakipewa pesa ati ni malaya huyu Jane Kagiri. Lakini watu ya Kalau wametutafutia heshima kama jamii. Eh? Eh? Wanashinda wale kwa Kasongo wakisifu yeye, wakimuibia, wanamuabudu kama ni Mwenyezi Mungu. Eh? Huyu Wachira Karani, mtu ya Kirinyaga, watu ya Laikipia walimuonea huruma wakamchagua, ndio huyu amesaliti jamii. Juzi amekuja hapa mpaka hapa kwa gate, amefukuzwa na watu ya area hii. Na mimi sikuwa najua hii watu wanajua wasaliti. Unajua sikuwa najua hii watu ya Gishagi, hii watu ya kawaida. Kumbe wanajua hii wasaliti wote. Hii Wachira Karani walijulia wapi ni msaliti? Na ni mtu ya Laikipia West. Eh? Amekuja hapa kwa gate, watu hapa wamemuona, wamesema wamesikia harufu ya kagunia. Sema hii tukunia, harufu ya tukunia inasikika kutoka mbali. Akatolewa hapa mbio na vijana, akaambiwa kwende. Alikuwa ati anataka kuniona. Mimi nimejua kama amefukuzwa. At least mimi na pastor tungefungulia ya kunywa chai, hata kama ni msaliti. Sasa kutoka Laikipia mpaka Wamunyoro si ni mbali. At least angekunywa chai. Lakini watu ya area hii, kwa sababu hii watu ya area hii walisikia vibaya sana nilipoondolewa kwa ofisi, kwa sababu walikuwa wanajivunia hii boma nikiwa deputy president. Wakiona mtu yeyote alinifukuza kwa ofisi, wanatoka na mapanga. Alifukuzwa hapa, anakimbizwa mbio na raia ya area hii. Lakini nimewaambia hao watu ni watu wetu wote, wasiwafukuze tena. Lakini raia hapa wanaleta shida. Wanasema hii watu, wewe ulikuwa hapa ukiwa ofisini, tunakuja hapa kukuona. Walikufukuza, sasa wanakuja kufanya nini hapa? Kwende. So Wachira Karani amepata matatizo. Eh? Sasa sijui watu ya Laikipia West, nyinyi mtajua vile mtafanya na yeye. Si ndio? Si ndio? Laikipia North mumesikia kama chama tumeamua. Sisi ni waungwana. Tuko na minorities katika Laikipia. Na DCP kama chama tumeamua ya kwamba kiti ya Laikipia North tuachie minorities. Kwa sababu ni muhimu. Ni muhimu. Because they are part of us. Na tunaishi vizuri na majamii katika Laikipia. Na pia tuwapatie hiyo heshima. So tumeuliza minorities wale wako pale, Wamasai, Wasamburu, Waturkana, Wapokot, Wakalenjin, mkubaliane mtupatie mtu mmoja through consultation and consensus. Mkishindwa tupeleke nyinyi kwa mchunjo ya minorities. Si ndio? Mtupatie mtu mmoja? Yeah. Hii jamii ingine ya Wakikuyu karibu 18,000 people wataunga yeye mkono.